Seka Production.
Na likizo mimi si hata weekend ya wiki mbili mimi nakuja Dar. Nakuja Dar. Lazima nifanye mishemishe, lazima nichangamshe akili sababu mama yangu yuko kitandani hawezi kufanya chochote. Kaumwa zaidi ya miaka 2 hivi. Kwa mimi lazima nihangaike, lazima nijue nalipa nini nyumbani kodi. Tunakula nini mimi mwenyewe kama mimi nakula nini, au mama yangu dawa zinahitajika. Kwa kipindi hicho dawa ilikuwa inahitajika 150,000, lakini hata familia bibi na nani na nani hawakuweza kununua. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi nihangaike nitafute hiyo 150,000 niilete mamangu apate dawa. Sasa naipataje? Ndio hivyo naipata kama hizo mishemishe nilikuwa nategemea hiyo movie na hizo all stuffs kama hizo. Sasa nilivyoona hali ngumu ndo nikawa nashinda sana na ule nani, nashinda na huyo nani Smart Boy ambaye alikuwa ananikutanisha na wasanii. Ananiambia ukiwa na video ukiwa ni sasa, kama nikwambia kama ukitaka kuwa hivyo lazima ujue kujipimp. Lazima mtu akija, na kweli niliweza kwa mtu wote akija mbele na kuna dem moja kipindi hicho nilikuwa na mwili kidogo. Alikuwa ananiitaga Lulu Matako. Yeah, kwa watoto akija wana yule dem yule mmoja akaniambia njoo Dar itakuwa rahisi. So nikawa nakuja zile likizo likizo likizo, baadaye nikajikuta nimeweza kupata pesa ambayo naweza nikapanga chumba kimoja. Kwa nikawa bado nasoma Mbeya na huku nikapanga chumba hiki kimoja ambacho ilikuwa tu na godoro langu chini, ambayo nikija Dar sipati shida ya sehemu kuja kufika, sababu sitaki mtu yote ajue kama nipo Dar, sababu kule nyumbani kwa natoroka. Kwa nikija huku naika mambo yangu sawa, nikakutanaga na Pasha hiyo mwaka 2003 niko form 4. Pasha akaniambia, nikakutana na Pasha, nakumbuka alinipa 50,000 ndio mara ya kwanza yangu kubwa ambayo nilishika kufanya hivyo vitu, kufanya hizi, kufanya sijui nini. Akanipa 50,000. Uweza mimi ile 50,000 niliiweka 50,000 sikutumia hata 100. Nirudi nao nyumbani kwa ajili ya dawa mamangu, na ilikuwa inahitajika 150,000. Kwa hiyo nilipata kama hiyo 50,000, yaani 50,000 ndio nimekuja kuifight tena, ndio nimeipata hiyo, ndio nimerudi nayo. Nikafanya video ya kwanza, ilikuwa nahitaji sijui wimbo wa Pasha wa zamani kidogo. Nikarudi nayo. Dadangu alikuwa ni anafanya kazi, lakini unajua kila mtu ana mapenzi na mama yake anayo. Mimi na dadangu hatupatani mpaka kesho. Sababu jinsi alivyokuwa anaweka ile image. Yaani naona dadangu alikuwa anaweza kufanya vitu fulani, lakini mbona mimi ndo nilikuwa nahangaika sana. Babangu yani mpaka mimi kikweli for real mimi babangu ni makosa, mzazi ni mzazi, lakini babangu mimi kaja kumtafuta juzi hapa baada ya kusikia Watakoma. Na yani juzi na kama tumeshinda kama jana kanipigia baada ya kusikia Jini Kisirani. Alafu kama mzazi ananiambiaje? Mtoto wangu una shida na sijui na nini na nini. Nikamwambia mwenyewe baba sina kitu. Ananiambia wewe msanii mkubwa utakosaje hela? Kile kitu kiliniumiza. Hajanitafuta miaka kama 10 sijui 10 na ngapi. Leo unanitafuta baada ya kusikiliza nyimbo zangu. Unajua kabisa na mtoto. Bora utafute ya mwanangu, nimekutafuta siku nyingi. Na hapo hapo mamangu alipofariki mimi nilimtafuta. Nikafika mpaka kwao kwa babangu. Nikafika mpaka kijijini kwao, yeye hajai kunipeleka. Lakini mimi nilitafuta watu ambao walikuwa wanajua babangu na mamangu zamani. Nikafika mpaka kijijini kwa babangu. Nikaenda kumuona, nikamwambia babangu itabidi upate sehemu ambayo uone sehemu ambayo alilala mzazi mwenzio. Akaniambia sasa mwanangu nitakuja. Baada ya hapo hajawahi kunitafuta, ndo juzi hapa kaja kunitafuta baada ya hiyo. Baada ya nini? Watakoma na hiyo Jini Kisirani nyumba yangu mpya. Mwanangu na akinitafuta yeye ananiambia tu nina shida. Mwanangu nataka hivi sasa katika sasa. Babangu mimi simpendi kabisa yani hata kidogo, yani sipendi hata kumuona katika macho yangu. Sababu kutoka yeye ndo amesababisha sisi tumeishi maisha haya tuliopitia. Tumezalilika, tumekuwa watu wa ajabu. Mwisho siku unajua kuna kipindi ulikuwa ukimwongelea Amber Lulu unaongelea kama mtoto mmoja, sijui mtoto wa aina gani. Lakini yote ilikuwa inatokea sababu nilikuwa najitafuta. Natafuta ni sehemu yangu nifike, nikae, yani nikae kama watu wengine. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kukaa kama watu wengine, kama mwanamke wa kawaida, lakini lazima nijiongeze, lazima nifanye vitu vingi ili niweze nikapata kile kitu ambacho nakihitaji. So mwisho siku nikaona muziki ni sehemu yangu ambayo ndio sehemu ya maisha yangu, nilivyotoa Watakoma, na nashukuru kwa mtu ambaye alinionyesha njia. Namshukuru sana Linex, pia namshukuru sana Da Pro, sababu ni watu walionionyesha njia. Wakaniambia hebu pita hapa tuone. Sababu ni watu ambao wanaangalia, wewe mbona una fight, unahangaika mtafutaji, basi jaribu na huku. Yeah, kwa mpaka kuingia kwenye muziki ni vitu vyote hivyo ambavyo vimepitia mpaka mwisho wa siku kama ngoja mimi nijaribu.